Amma ba'd, baada ya kumshukuru Allah na kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mmoja katika watu wema aliulizwa katika pepo kuna raha gani? Akasema katika pepo raha yake fihi Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu uzuri wa pepo ni kwa kuwepo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi na sisi tunamwomba Allah Jalla wa Ala kama alivyotukusanya hapa atukusanye peponi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tumeona safari hii ya Mtume anaenda kupewa taslia. Taslia katika lugha ya Kiswahili tunasema anakwenda kuliwazwa Mtume kwa yale ambayo alikuwa amekutana nayo. Allah alipomwambia a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, subhanalladhi asra bi'abdihi layla asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram ila al masjidil aqsa alladhi barakna hawla linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Allah kampeleka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na jana tukaona tumefika katika, ameshafika mbingu ya tatu, na katika mbingu ya tatu fawajada fiha Yahya wa Isa alayhima salatu wassalam, akawaona mitume miwili, wahuma ibn al-khalata, kulla wahidin minhuma ibn al-khala al-akhar. Sayyidina Yahya pamoja na Nabii Allah Isa alayhi salatu wassalam, mama zao ni ndugu. Yani mamake Sayyidina Maryam, mamake alikuwa anaitwa Hanna. Hanna ndio alomzaa Maryam binti Imran. Kwa hiyo na huyu Nabii Allah Isa na Yahya ni ndugu, uhusiano wao wamekutana kwa mama. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaona, faqala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa na Jibril, hadhani Yahya wa Isa, huyu unayemwona mbele yako ni Yahya na Isa. Fasallama alaihima, wasalimie. Na ulama wanasema Yahya na Isa sura zao zilikuwa zimefanana sana, mpaka Mtume akawa anawaangalia Yahya yupi na Isa ni yupi. Faradda assalam, Yahya na Isa wakaitikia salam, waqala, kisha wakasema marhaban bi akhi salih wan nabiyyu salih, karibu ndugu yetu mwema, kisha mtume mtukufu wa daraja aliyekuwa mwema kuliko sisi. Thumma araja bihi Jibril ila samai thalitha, Jibril akaondoka na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda wingu wa tatu. Faftataha, Jibril akafunguliwa mlango na Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapanda. Fawajada fiha, wingu wa tatu wakamkuta Yusuf alayhi salatu wassalam, wakamkuta Nabii Allah Yusuf. Hapa kuna masala kabla sijaenda mbele, na hapa jana ndio tuliposimama. Mbona mitume iliyotajwa, mitume yote jumla ni mingapi? Mitume yote jumla ni mingapi? 124,000. Lakini iliyotajwa ndani ya Qur'ani ni mitume mingapi? 25. Hapa mbinguni hawajaonekana mitume yote. Kwa sababu gani? Jawabu lenu ni hili: tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd. Mitume kuna mengine Allah ameinua daraja, sijui tumeelewana, lakini wengine daraja zao ni za nini? Za chini. Na kuna mitume imegawanyika, kuna mitume ulul azmi, ile mitume ambayo ilikuwa imepata shida sana, na hii iko katika collection yetu inshallah ya darasa, tutawazungumzia wote in kana lil umri baqiya, ikiwa umri upo. Cha ajabu cha kusikitisha, mzungumzaji huwa hachoki, lakini wasikilizaji ndo huchoka.
Swalieni Mtume.
Tunatakiwa tuwe na himma ya kusikiliza hii. Leo tunasoma haya, lakini miaka 100 ya mbele usoni wewe utakuwa upo wala mimi, watu watakumbuka umuhimu wake haya. Hatupotezi bure, na nyinyi mliokuwa katika darsa hii hampotezi bure, mnanufaika. Pengine kuna sababu ndogo ya kuingia peponi uchelewe, Kumbe uliwahi kukaa darasani siku fulani, sababu hiyo Allah akakuingiza katika janna. Allah tuingize katika pepo yake. Basi akamwona Nabii Allah Yusuf, faqala Jibril, Jibril akamwambia hadha Yusuf fasallim alayhi, Muhammad, huyu Yusuf msalimie. Faradda salam, akaitikia salam Nabii Allah Yusuf. Waqala, Sayyida Yusuf akasema marhaban bi akhi salih wan nabiyyu salih, karibu ndugu yangu mwema, kisha mtumi mtukufu wa daraja mwema. Thumma araja Jibrili ila samai rabi'a faftataha. Jibrili sasa ndio hapa tunapoanza darsa yetu ya leo. Jibrili akaanza kupanda na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika wingu wa nne. Katika wingu wa nne pazuri kidogo hapa. Fawajada fiha Idris sallallahu alaihi wasallam. Wingu huu wa nne Mtume akakutana na mtume alikuwa anaitwa Idris. Faqala Jibril alayhi salatu wassalam, Jibril akamwambia Mtume hadha Idris, huyu ni Idris, fasallim alayhi, msalimie. Mtume akamwambia assalamu alaykum. Faradda salam, akarejesha salam. Waqala marhaban bi akhi salih, akaambia karibu ndugu yangu mwema, wa nabiyu salih, na mtume mwema. Nakuulizeni swali, katika idadi ya mitume Idris ni mtume wangapi? Ha? Adam, Idris. Sayyidina Idris ni mtume wa pili. Sijui tumeona huyu mtume alivyokuwa na umuhimu. Sayyidina Adam alipata mtoto alikuwa anaitwa Habil wa Qabil. Habil na Qabil wakapigania msichana mmoja, mmoja akamuua mwenziwe. Nani alouawa? Naam, Habil, Qabil. Basi tusitatanishe, mtaenda kuangalia kwenye vitabu, mimi sisemi. Wakapata mtoto mwingine alikuwa anaitwa Shith. Shith huyu ndo akarithi utume wa nani? Lakini hakupewa kitabu. Idris ndio huyu Allah aliyomtaja ndani ya Qur'ani. Idris yeye akawa ndio mwanzo khatta bil qalam, ndio aloanza kuandika kama hivi Sheikh alivyokuja na daftari na kijana wetu. Idris ndio mtu wa mwanzo kutumia nini? Kalamu. Idris ndo akaanza kushona nguo za binadamu. Idris huyu akaanza kufanya kazi ya da'wa kabla ya kuja Mtume Nuhu alayhi salam. Umeona umuhimu wa kukaa darasani? Huyu Idris baadhi ya watu wake wakamkataa. Walivyomkataa akagura, akahama kutoka katika nchi aliyokuwa anaishi. Nabii Adam alishukia wapi kutoka mbinguni? Ha? India, Samarkand, kuna sehemu hapo kuna mti una harufu nzuri mpaka leo. Alishuka na mti wa peponi India. Na Hawa akashukia wapi? Makka. Sijui tumeelewana. Sasa watoto pale walipozaliwa, huyu Idris akahama kuondoka akaelekea Misra al-Arabia na watu wachache tu kuelekea Cairo. Na wakati huo aliishi katika hii dunia miaka 82. Historia ya Idrisa na watu wengi hawaizungumzi sababu haijatajwa sana, lakini tumejaribu kufanya bahthi kwa uwezo wa Allah ndo tumeyapata haya. Akaishi umri miaka 82, lakini alikuwa na usuhuba sana na Sayyidina Jibril alayhi salatu wassalam. Ndio Allah anatuambia Idris leo kaburi lake ulikuti. Ukienda Yemen utakuta kaburi la Hud, la nani, mitume wengi eh? Lakini kaburi la Idris halipo. Kwa nini halipo? Swali ni hili. Allah anasema warafa'nahu makanan aliyya. Idris alichukuliwa akapelekwa mbinguni. Tumsalini mtume. Kwa hiyo Idris kafia wapi? Eh? Sasa hii ni quiz, nitaenda kuiangalia. Sasa kiufupi nimezungumza historia ya Idris kidogo, mmemfahamu Nabii Allah Idris. Tunaenda mbele. Mtume akakutana na Sayyidina Idris alayhi salam, akaambia marhaban bi akhi salih wan nabiyyu salih. Thumma araja Jibril ila as-samai al-khamisa. Mtume akaondoka na Jibril katika wingu wa tano, wakagonga wakafunguliwa. Fawajada fiha Haruna. Katika wingu wa tano wakamkuta Harun ibn Imran akha Musa alayhi salatu wassalam, na huyu alikuwa ni kaka yake Nabii Allah Musa. Angalia, ndani ya nyumba moja Baba mmoja mama mmoja, wamezaliwa mitume wangapi? Wawili. Katika zama mbaya zilikuwa, Firaun alikuwa kila mwaka anachinja, kisha mwaka mwingine anasamehe watoto wa kiume. Aliozaliwa mwaka huo wa kwanza alizaliwa Harun, ndio mwaka ambao Nabii Allahi Musa kabla hajazaliwa. Harun ni mkubwa kuliko nani? Kuliko Musa. Ndo siku ya kusamehewa, Haruni akaishi kwa salama. Lakini mwaka wa pili alivyobeba ujauzito mama yake, alipokuwa anataka kujifungua, ndio mwaka ulikuwa wa kuchinja chinja. Ndo Nabii Allahi Musa akawekwa katika nini? Katika kikapu. Lakini Harun vipi alipata utume? Nabii Allahi Musa alimuombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Nabii Allahi Musa alikuwa ana uzito wa mdomo wake kwa ule moto aliokula kwa Firaun. Akamwambia, ya Rabbi wa akhi Harun huwa afsahu minni lisana. Tumsalini mtume. Mtu mzuri ni yule anayependelea ndugu zake kheri. Akasema, ya Rab, ndugu yangu Harun ufasaha wake ni bora zaidi na yeye mtume. Angalia leo watu wa dini wanatiliana chuki, sijui tumeelewana. Hata kama jambo haliwezi atataka afanye yeye, mwisho anaharibu na anapotosha watu. Kitu kama ukiwezi sema hiki sikiwezi, fulani ana nini, anaweza. Na hii hata katika mitaa mnatakiwa, katika kazi, jambo kama huliwezi mwambie fulani anaweza. Wafanyabiashara mupo hapa, umeuza wewe duka lako toka asubuhi mpaka jioni, basi ndugu yako ukimwona bidhaa ile ile hajauza, sema fulani sasa hivi hajauza, nunua kwake. Hiyo ndo imani. Wa akhi Harun huwa afsahu minni lisana. Allah kampa utume kwa sababu kaombewa na brother wake. Basi huyu akaonekana katika mbingu ya ngapi? Ya tatu, ya tano. Na dakika zangu zimebakia sita, tumalizie hapa. Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaambiwa, hadha Harun fasallim alayhi, huyu ni Harun, mpe salamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsalimia, faradda alayhi salam, akamwambia wa alaykum salam, wa qala marhaban bi akhi salih wan nabii salih, karibu mtume mwema na ndugu yangu mwema. Thumma araja bihi Jibril ila samai sadisa, kisha akaondoka na Jibril mpaka katika wingu wa sita. Hapa katika wingu wa sita, fawajada fiha Musa sallallahu alayhi wasallam, akakutana na Nabii Allah Musa. Kuna maneno kidogo yatahuzunisha, lakini stahamili. Faqala Jibril, Jibril akasema kumwambia Nabii Allah Musa, Nabii Allah Muhammad, hadha Musa fasallim alayhi ya Muhammad, huyu Musa msalimie. Faradda alayhi salam, akamrudishia salam. Faqala marhaban bi akhin salih wan nabiy salih. Alipokaribishwa anasema falamma tajawazahu baka. Sayyidina Musa akageuka kidogo, akampita Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaanza kulia. Musa alayhi salatu wassalam analia kwa kumwona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqila lahu ma yubkik, Mtume akamwambia, ya Musa, mbona unalia? Kitu gani kinachokuliza? Kama Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, dakhala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi baiti Aisha, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliingia katika chumba cha mke wake Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha wa ardaha, fanama fi hijriha, akalala katika mapaja ya Sayyidatuna Aisha. Takhayalu albayt, nyumba alokuwa anaishi Mtume, mabniyun min tin, imejengwa kwa udongo, la muket wala sagad, hakuna haya mazulia, ana jaridu nakhl, imetengezwa kwa vigogo. Takhayal nyumba anaoishi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Aisha anatoka katika royal family. Mtume alivolala, fabakata Aisha radhiallahu anha wardaha, na Aisha akaanza kulia, yale machozi yakamwangukia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika paji lake la uso. Faqama wa jalas, Mtume akasimama kakaa kitako, akamwambia malaka tabkina ya Aisha falimadumu, Aisha, mbona unalia mke wangu, nini kinachokuliza? Takhayal ya akhi alaziz, ish mai lahdha, na kuomba ishi na mimi katika muda huu. Bibi Aisha analia kwa kitu gani? Anasema ya laitana indi gasri, ya laitana indi sagad.
Alikuwa anasema lau tungekuwa tuna magorofa. Nini alikuwa analia? Nyumba ndogo, dhiki maisha, maisha magumu. Mtume anamuuliza mala kitabkina ya Aisha falima dumu, mbona unalia? Akamwambia ya Rasulullah, unataka kujua kinachoniliza? Akamwambia naam. Akamwambia tadhakkartu yauma alqiyamati fabakaitu, nimekumbuka siku ya kiyama nikatoka machozi. Lini umewahi kulia kuhusu nafsi yako? Tadhakkartu yauma alqiyamati fabakaitu, nimekumbuka siku ya kiyama ya Rasulullah nikalia. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaulizwa na Sayyidatuna Aisha na Aisha, hal satadhkuruna ahlikum yauma alqiyama ya Rasulullah, je, mtawakumbuka wake zenu hiyo siku ya kiyama? Mnajifanya mnatupenda, mnatunulia nguo nzuri, mnatuweka majumba mazuri, mnatupa vyakula. Hal satadhkuruna ahlikum yauma alqiyamati ya Rasulullah, mtatukumbuka ya habibi, ya Rasulullah, wewe unanipenda sana, nataka kujua siku hiyo utanikumbuka. Mtume akamwambia thalathatu mawdhi'un la yadhkuru ahadun ahada, sehemu tatu hakuna mtu atamkumbuka mtu mwingine. La yadhkuru ahadun siwa nafsa, nikwambia ukweli mke wangu, hakuna mtu atakumbuka isipokuwa nafsi yake. Siku gani? Yauma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wa ma amilat min su tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida wa yuhadhdhirukumullahu nafsa. Siku hiyo hakuna mtu atakumbuka isipokuwa nafsi yake. Tadhakkaru luqufaka yawma alhashri uryana mustawhisha alqaliqa liahshai hayrana wan-naru talhabu min ghaidhin wa min hanaqin ala al-usat wa rabbul arshi ghadbana nada aljalilu khudhuhu ya malaikati wamdhu biabdi asali nnari atshana almushrikuna ghadan fi nnari yaltahibun walmuwahiduna bidari lkhuldi sukkana. Siku hiyo hushira nnas, watu watafufuliwa hufatan, watakuwa hawana viatu, ghurlan, ile nyama tuliotahiriwa itakuwa imerudi. Kisha Sayyidatuna Aisha aliposikia haya akasema, ya sawata ya Rasulullah, utupu wangu watu wataniangalia siku hiyo. Mtume akamwambia, yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughni. Akamwambia siku hiyo kila mmoja atakuwa na jambo linamshughulisha. Utaulizwa riba ulokula, utaulizwa shirki ulioifanya, utaulizwa uzushi ulioleta katika dini, utaulizwa safari ulizosafiri za haramu. Utajibu nini? Aisha anamwambia siku hii, tadhakkartu yauma alqiyama fabakait, nimekumbuka siku ya kiyama ya Rasulullah nikalia. Mtume anaambia thalathatu maudhi, sehemu tatu, la yadhkuru ahadun ahadan siwa nafsa, hakuna mtu atamkumbuka hata mwanawe isipokuwa nafsi yake, nafsi yangu. Akamwambia sehemu tatu sizitaji kwa sababu wakati wetu si huo. Narudi tena kwa Sayyidina Musa alayhi salatu wassalam. Musa analia, na hapa ndio namaliza darasa yangu kwa siku ya muda huu. Kwa nini Nabii Allah Musa alie na kwa nini wewe usilie? Kwa nini mimi nisilie? Mnajua kwa nini hatulii? Kwa sababu tumefanya madhambi mpaka tukawa qaswatul qalbi, nyoyo zimekuwa ngumu, zimesusua. Ndio inakuwa jumudu la ain min qaswatil qalbi, macho kuwa makavu kwa sababu nyoyo zimekuwa ngumu, na nyoyo haiwi ngumu isipokuwa kwa madhambi. Ukijiona unalia unaathirika, jua umefanya jambo kubwa sana, Allah kalipenda mpaka akalainisha moyo wako. Tujitahidini sana wazee wangu, nyoyo zetu ziwe laini inshallah. Nimalize. Sayyidina Musa alayhi salam, faqila lahu ma yubkik, akaulizwa na Mtume. Mtume anataka kujua nini kinachokuliza, au Jibrili kamuuliza. Qala Musa akajibu, Abki, kinachoniliza lianna ghulaman ba'atha ba'di, huyu kijana alokuja hapa mdogo sana Muhammad, mimi nilikuwa mtume kabla yake. Yadkhulul janna min ummatihi akthar, peponi watu wake wa umma watakuwa wengi kuliko umma wangu. Kwa nini nisilie mimi? Mimman yadkhuluha min ummati, ummati Muhammadi wengi. Hebu niambie, kama Musa anasema ummati Muhammadi watakuwa wengi, je, wewe uko katika watu wa peponi au wa motoni? Isal nafsaka ya akhi, usisikitike kwa kufilisika tu, usisikitike kwa kukimbiwa na mwanamke au mwanamke kukimbiwa na mwanaume. Sikitika, janna ardhuha samawati wal ardh, pepo ukubwa wake baina mbingu na ardhi, lakini wewe ukakosa sehemu hata ya kukaa, ukaingia katika jahannam. Hichi ndo cha kusikitika ya akhi alaziz. Anta satakunu min ahli aljanna au min ahli an-nar, wewe utakuwa wa peponi au motoni. Isal nafsaka ya akhi, ya abi, ya ammi, ya jaddi, ya khal. Isal nafsaka ya akhi, iulize nafsi yako, hasib nafsak kwa uloyafanya. Una qualification za kuingia huku? Wewe ndo unayajua. Bali linsanu ala nafsihi basira, kwa vituko ulowafanyia binadamu wenzako, wewe unastahiki huku? Ukipata jawabu basi ihisabu nafsi yako na badilika. Mtume anasema kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba, ummati wangu wote wataingia katika pepo kama maneno ya Musa, isipokuwa illa man aba, isipokuwa atakayekataa. Qila wa man yaba ya Rasulullah, sahaba akamuuliza ya Rasulullah, yuko atakayekataa? Mtume akasema man ata'ani dakhala aljanna, atakayenitii mimi ataingia peponi, wa man asani faqad aba, lakini atakayeniasi mimi ataenda motoni, ndo amekataa. Siendelei zaidi ya hapa, nataka kusema neno moja, naomba kwa umakinifu nisikilizeni. Hii dakika yangu moja iliyobakia, naomba mnisikilize kwa makini wazee wangu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alitoka usiku wa manane. Alipotoka akamkuta kijana pembeni kakaa anapigwa na baridi, anamhudumikia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Huyu kijana alikuwa anaitwa Rabia ibn Ka'b. Mtume akamuonea huruma, kila siku kijana ananisalimia, yuko na mimi karibu yangu, nikiwa na jambo ananisaidia. Mtume akampa green light, akaambia Rabia, huna nyumba ya kukaa? Anaambia sina Rasulullah. Kwa nini unalala mlangoni kwangu? Anasema sitaki upate shida ya Rasulullah, mulazimu niwe na wewe. Mtume akaambia basi nataka nikupe bahati uchague. Sikiliza, akamuuliza madha tatamanna ya Rabia, unatamani nini nikuombee ili upate? Angalia, Mtume anakupa fursa hii, madha tatamanna ya Rabia. Rabia hana nyumba, hana pakukaa, hana mke, hana chochote, anaulizwa unatamani nini? Rabia akamtazama Mtume akamwambia Rasulullah, swali zito, naomba unipe muda nitakujibu. Mtume akaondoka. Siku ya pili alfajiri, kabla Mtume anaambia madha tatamanna ya Rabia. Ya Rabia anatamani, Mtume anatamani aseme anahitaji kitu fulani ili amkidhie, amwambie sahaba yoyote tajiri, msaidie huyu, mpe mke huyu mwenye watoto, mwenye nyumba mpe nyumba. Basi Rabia siku ya tatu anaulizwa, ya Rasul, bado Rabia hujafikiria? Akaambia Rasulullah, leo nimefikiria, nataka nikwambie ninachokitamani. Fikiria katika akili yako, tasawar kama lau wewe au mtoto wako ama mimi tungesema nini? Rabia anamwambia Rasulullah, ya habibi ya Rasulullah, atamanna murafaqataka fil janna ya Rasulullah, atamanna murafaqataka fil janna. Ambia Rasulullah, kuhusu mambo ya dunia sina hamnayo, nataka mimi niwe peponi na wewe. Lini ulitamani janna? Katika alama shaqawa, ukitaka kujijua mtu muovu wewe, Ni itajwe pepo, adamu ishtiyaqu ila aljanna, kisha usitamani kuingia peponi, ujue anta shaqi. Mtume akashtuka akamwambia Rabia, wala ghaira dhalik, huna jengine zaidi ya hili, hili zito na mimi peponi. Akaambia ya Rasulullah, kuhusu mambo ya dunia bora ni muombe Allah subhana moja kwa moja, hata nimiliki vyote nitaviacha. Leo sina nyumba, lakini mwisho nitalala kwenye kaburi ya Rasulullah, sina mpango navyo. Mtume akamwambia zaidi ya janna, akaambia hakuna zaidi ya janna. Mtume akamwambia na la mwisho, aini bikathratu sujud, na mimi basi nisaidie, nitakuombea tuwe peponi pamoja, lakini tukithirishe kusujudu sana. Je, sisi kwa siku tunasujudu mara ngapi? Hata kama huwezi kwenda chini, basi fanya kwa ishara. Innamal a'malu binniyat, hakika Allah anahukumu kwa nini? Kwa nia. Na sisi tunamwomba Allah atujalie tuwe watu wa janna inshallah. Takoma hapa, asri itaendelea in kana lilumri baqiya, ikiwa umri upo. Alilmu inda Allah, elimu ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha ma yadhharu li, haya mimi ndo alonidhihirikia. Na inshallah kesho zile karatasi za dua muhimu zitatoka, zitakuwa free of charge. Dua muhimu kesho tutazigawanya, zitakuwa bure. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.